Dada anaitwa Sandra na ana mdogo wake wa damu kabisa hapa ndani. Mdogo wake jina lake anaitwa Kalista. Dada Sandra anajikuta anamuonea kweli mdogo wake, yani ile anampiga tu unaambiwa. Dada Sandra anajikuta anamtesa kinoma mdogo wake Kalista, yani hapa ndani maelewano hamna kabisa unaambiwa. Dada Sandra ile anamnyanyasa tu mdogo wake Kalista, ile anamtesa tu unaambiwa. Lakini huyu dada Sandra yeye yupo kwenye moja kati ya mahusiano. Dada Sandra anajidai kinoma, mdogo wake akawa anamkanya. Dada Sandra hasikii, ile anamnyanyasa tu mdogo wake na anamdharau kinoma mama yake dada Sandra. Kinachokuja kumkuta huyu dada Sandra unaambiwa ilikuwa sio mchezo. Sandra alikuwa anamnyanyasa kweli mdogo wake Kalista, na ile Sandra hamsikilizi kabisa mama yake. Sasa kinachokuja kumkuta huyu dada Sandra, cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza ni hapa ndani kwenye moja kati ya nyumba ya kifahari tu. Pana huyu binti jina lake anaitwa Kalista. Kalista akawa anaendelea kutumia laptop yake hapa ndani sebreni, ana enjoy tu. Mara ghafla akawa anakuja huyu mama. Mama yeye ni mama yake na huyu binti Kalista. Na mama akawa anazungumza na simu kwamba mama yuko busy kweli na biashara zake. Basi akawa anazungumza na huyu binti yake baadaye Kalista. Mama pamoja na binti yake Kalista wakawa wanafurahia kweli. Mtoto wake Kalista anampongeza kweli mama kapendeza ile mbaya. Na mama naye anasema anajivunia kweli mtoto wake Kalista. Ile wakawa wanapongezana tu wanakumbatiana. Dakika chache baadaye akawa anaingia huyu binti. Huyu binti jina lake anaitwa Sandra. Sandra ni mtoto wake na huyu mama, yani ni dada kabisa wa bibie Kalista, lakini baba tofauti. Bibie Sandra alikuwa zake nje na ndio bibie anaingia zake mjengoni sasa hivi. Ile Sandra akawa anamsalimia mama yake, lakini mama yake na Sandra anamdharau kweli huyu binti yake wa kwanza Sandra. Ile binti Sandra akamsalimia mama, lakini mama amekausha mikadi ile anamtazama binti yake kwa dharau kweli kweli. Halafu mara ghafla mama ile akawa anaondoka tu na binti yake Kalista, wanamcheka kinoma dada Sandra. Da, bibi Sandra akiwa mpweke kinoma maskini ya Mungu, ile akaa anazama chumbani anazungumza na simu tu. Bibi Sandra ye kama kuna namna hapa ndani mama hamkubali kabisa na hamwamini kabisa bibi Sandra. Dada Sandra anazungumza na simu na anampigia moja kati ya rafiki yake kwamba bibi Sandra ametoka kwa moja kati ya mshikaji mmoja hivi ni mpenzi wake. Huyu mshikaji anaitwa Samuel. Yani bibi anasema anapendwa kweli na huyu mshikaji Samuel. Lakini dada Sandra akiwa anaendelea kuzungumza na simu hapa chumbani, akawa anasikia makelele sebreni, kuna mtu anashangilia tu. Kumbe ni huyu mdogo wake Kalista. Mdogo wake Kalista alikuwa anatumia laptop hapa sebleni, na kama kuna pesa imeingia kwa mdogo mtu Kalista, ile Kalista akawa na vibe kinoma hapa sebleni anashangilia tu. Dada Sandra akawa anakuja anamuuliza mdogo wangu vipi? Mdogo wake anavimba kinoma, anasema kashinda, anasema nimeshinda hizi score za kutosha. Dada Sandra, hebu angalia angalia hizi score ambazo nimeshinda. Lakini dada Sandra akawa anasema mbona kitu cha kawaida tu. Lakini mdogo mtu Kalista akawa anasema ndio maana kumbe dada hujasoma hata ueleweki. Dada Sandra akawa anashangaa tu, huyu mdogo wangu ananidharau eh? Na mdogo mtu Kalista hajali wala cha nini, ile anaendelea kufurahia tu, anasema mama akiona nimeshinda hizi score, yani mama atajivunia kweli mimi. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye jioni mama akawa anarejea kutokea kazini, na ile binti Kalista mdogo mtu akawa anamwambia mama kashinda zile score. Ha, basi mama akawa anampongeza kweli binti yake Kalista, yani kwamba binti yangu we, binti yangu we noma, yani wewe si kama dadako Sandra. Yani mama kama kuna namna hivi anamchukia mtoto wake wa kwanza Sandra, halafu anampenda kweli huyu mtoto wake wa pili Kalista. Mama akawa anaendelea kuchagua gauni nzuri kweli kwenye mtandao hapa kwa ajili ya mtoto wake. Mama akiwa anaendelea kumpongeza mtoto wake Kalista. Ha? Dada Sandra ile kavangu hizi na amekamata begi ile tayari kabisa anaondoka hapa ndani. Mama akawa anamuuliza Sandra. Sandra akawa anasema mama naenda kwa rafiki yangu mmoja hivi kwenye discussion kwenye grupu, na huyu rafiki yangu jina lake anaitwa Samuel. Yeye ni rafiki yangu tu. Halafu mama nimechelewa kweli, embu ngoja niende. Yani ile mama kama kuna namna hampendi kabisa huyu mtoto wake Sandra. Na ile Sandra kaa anatoka hapa ndani anamwacha mama pamoja na mdogo wake Kalista. Sandra anakuja hapa nje kwenye gari.
Anakuja kupokelewa na mwamba mmoja hivi. Huyu mwamba jina lake anaitwa Samuel, ndio mpenzi wake na huyu dada Sandra. Na Samuel ni mshikaji fulani hivi, yupo na gari moja ya kifahari kinyama. Ile akaa anapiga tu story na Sandra. Sandra akaa anamweleza Samuel, yani Samuel, sijui shida ni nini, mama pale ndani mimi hanikubali kabisa, yeye anampenda mdogo wangu wa kike tu Kalista, sijui kwa nini. Lakini mshikaji Samuel ile akaa anamfariji tu bibia Sandra kwamba labda wakina mama mara nyingi waga wapendi watoto wao wa kwanza. Samuel akaa anaendelea tu kumfariji bibia Sandra. Huwezi kuamini, na ile wakatoka wakawa wanajikuta wanafurahia kinoma kati ya Sandra pamoja na Samuel. Lakini mpaka majira ya usiku mzito unaambiwa dada Sandra ndio anakuja kurejeshwa nyumbani. Dada ile kwa njia za panya akawa anazama ndani, kumbe mamake na Sandra ile amejitega tu hapa sebreni anamsubiria Sandra alikuwa wapi. Ile Sandra kwanza anaingia akawa anagongwa viganja, unaambiwa mama yake na Sandra anakuwa mkali kweli kwa bibia Sandra. Ile anamuuliza tu bibia alikuwa wapi. Yani mama hataki masiara kabisa na huyu mtoto wake wa kwanza Sandra, unaambiwa. Maskini ya Mungu, Sandra kachezea makofi ile akaa anasema chumbani bibia anaumia tu. Basi anakamata simu anampigia ndugu yake mmoja. Sandra baada ya kumpigia simu anamwambia ndugu yake, hivi sijui kwa nini mama anipendi kiasi hiki hapa ndani. Yani mama akanipiga makofi hapa ndani eti kwa sababu nimechelewa, wakati mimi nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja tu jina lake anaitwa Samuel. Ila anashangaa mama kanipiga makofi baada ya kuingia hapa ndani, sijui hata kwa nini. Na mama hapa sebreni ile akaa hajali kabisa, ile anagonga chakula chake pamoja na kinywaji. Lakini mtoto wake wa pili Kalista akawa anakuja. Kalista waga anamtania kweli mama. Yani Kalista pamoja na mama hapa sebreni wakajikuta wanataniana kinoma, ile wanapata chakula, ile wanafurahia hadi sio poa. Baadaye mdogo mtu Kalista akawa anazama chumbani kwa dada. Ile mdogo mtu Kalista anamtazama tu dada na anamwamsha dada. Dada, dada, embu amka upate kifungua kinywa. Dada Sandra, embu amka upate kifungua kinywa. Mara ghafla dada Sandra ile akaa anashtuka tu na anamuuliza kwa nini Kalista ulikuwa unanipigia makelele? Na kuuliza kwa nini Kalista ulikuwa unanipigia makelele? Lakini mdogo mtu Kalista akaa anasema hapana dada, mimi nilikuwa nakuamsha tu. Dada Sandra akawa mkali kweli kwa mdogo wake Kalista, ili anamtimua tu, embu kwanza toka hapa ndani. Yani dada Sandra kwa sababu anachukiwa na mama, na yeye dada Sandra anajikuta anamchukia kweli mdogo wake Kalista hata bila sababu. Baadaye dada Sandra akaa anaitwa Sebreni. Ile huwezi kuamini, Sandra anakuja Sebreni. Sandra anamkuta mama, ile mama anamgia tu zawadi mdogo wake na Sandra huyu bibia Kalista. Kalista anapewa tu zawadi pamoja na mama na Kalista anafurahia kweli. Lakini bibia Sandra yeye hapewi chochote kile. Sandra anamuuliza mama, mbona mama unamgia zawadi mtoto wako mmoja tu, mimi haunipi chochote? Ile mama akaa anamwambia Sandra, wewe haikuhusu. Sandra wewe ushakuwa mtu mzima. Da, maskini ya Mungu, Sandra ikae inamuumiza kinoma. Na baadaye mama akaa anamwambia watoto zake wawili, mama anasafiri, mama anaondoka kwa ajili ya kwenda kufanya biashara zake na atakaa kwa takriban kama mwezi mzima. Mama anamkanya kweli dada Sandra. Sasa dada, ole wako ugeuze hii nyumba kuwa kama pango la marafiki zako. Yani ile mama anamkaribia tu mtoto wake wa kwanza Sandra. Alafu baadaye mama ile anampongeza tu mdogo wake, anasema mimi najivunia kweli huyu mtoto wangu Kalista. Yani mama yanafanya upendeleo kwa mdogo wake, anamchukia kweli dada. Da, maskini ya Mungu, dada Sandra hii kitu ikae inamuumiza kinoma. Dada Sandra anazama chumbani tu, huku mama anaendelea kumpongeza kweli mdogo wake Kalista kwamba we Kalista, we ndio msichana wangu mzuri, yani we ndio msichana wangu mwelevu kweli. Na siku inayofuata bibia Kalista kana msindikiza mama anaondoka, huku bibia Sandra chumbani anazungumza tu na mpenzi wake Samuel. Manake bibia Sandra hana hata mtu wa kupiga naye stori wala kumfariji. Basi bibia Sandra ile akaa anapiga stori na Samuel tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye bibia Kalista kana kuja kumkaribisha huyu dada, watakuwa wanaishi naye hapa ndani baada ya mama kuondoka, na huyu atakuwa kama ni dada mlezi kwao. Baadaye mdogo mtu Kalista amekaa pa sebreni anagonga matunda tu. Dada mtu Sandra anakuja anakaa pa sebreni, lakini akaona hii channel ambayo inaendelea kuonyeshwa hapa hajapenda, akawa anakamata remote anabadilisha channel. Mara ghafla bibia Kalista akawa anapiga makelele kinoma kwamba dada, dada unafanyaje? Dada kwanza hapa ndani mamangu hata kupendi, wewe unawezaje kufanya hivyo? Yani mdogo mtu Kalista anakuwa anamfokea kweli dada yake hata bila sababu. Mdogo mtu Kalista akawa anasoma huko ndani ili anasoma kinoma, lakini akiwa anasoma akawa anasikia sebleni makelele tu ya mziki. Kalista akawa anakuja sebleni anakamata remote anazima TV. Mara ghafla dada mtu Sandra akawa anakuja. Unaambiwa Sandra ana hasira na mdogo wake, ile kwanza akawa anakamata ndala anambonda mdogo wake Kalista. Yani Sandra leo acheki na yoyote yule. Sandra anajikuta anampiga mdogo wake ile anambonda tu. Wewe unatoaje mziki ambao mimi nimeweka? Sandra akamshikisha adabu kinoma mdogo wake, unaambiwa.
Yani ile anampelekea viganja, yani ile anambonda hadi sio poa. Mara ghafla hudada ambaye wanaishi naye hapa ndani kama mlezi basi akaa anakuja kuamlia ugomvi. Kalista pamoja na Sandra wanaacha kupigana. Siku zikaendelea kusonga mbele. Bibi Sandra yeye ametoka zake tisi anakuja kurejea hapa nyumbani. Sandra anakuja hapa jikoni anamkuta mdogo wake kuna kitu anakieusha kwenye maji. Dada Sandra ile anamzingua kinoma mdogo wake Kalista. Yani dada Sandra sasa hivi amekuwa mkali kweli kwa mdogo wake. Anasema hicho kitu ambacho mdogo wangu unakieusha, embu leta kwangu, leta kwangu hicho kitu ambacho unakieusha. Hicho kitu mimi nakitaka, embu kilete. Yani dada ni mkali kinoma kwa mdogo wake. Kumbe yote dada, kwa sababu dada huaga yeye anakaribiwa kinoma na mama. Kwa hiyo na dada yeye analipisa kwa mdogo wake. Da, maskini ya Mungu, mdogo mtu Kalista hii kitu ikae inamuumiza kinoma. Ile anapiga simu kwa mama, lakini ndio hivyo, mama yuko mbali kinoma kwenye masuala ya biashara. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo hapa mjengoni dada mtu Sandra kana kuja kumuingiza huyu mshikaji mpenzi wake Samuel. Mwamba fulani hivi mnyamwezi kinyama unaambiwa. Mwamba Samuel akana karibishwa hapa ndani, ile amekaa tu hapa sebreni. Ha? Baadaye mdogo mtu Kalista kana kuja, anamuona huyu mwamba sebreni. Na mdogo mtu Kalista hamjui kabisa huyu mwamba. Akana muuliza mwamba, we nani na unafanyaje hapa ndani? Huwezi kuamini mwamba akana anajitambulisha yeye ni mpenzi wake na dadake na huyu binti. Ha? Binti Kalista akana anashangaa tu. Kwa hiyo ni mpenzi wake na dadangu. Dadangu mama kamkanya asiletwe chumba zake wala kuwaleta marafiki zake hapa ndani. Halafu bado anafanya hivyo, si ndio? Embo ondoka hapa ndani. Ondoka hapa ndani sasa hivi. Mdogo mtu Kalista anamtemua kinoma mwamba Samuel. Mara ghafla dada Sandra akawa anakuja. Dada Sandra kwanza akawa anamtuliza mdogo wake afu anamuita huku jikoni kwamba mdogo wangu Kalista, kwa nini unamfukuza shemeji yako Samuel? Halafu hii biashara haikuhusu, sawa eh? Lakini mdogo mtu Kalista kana anamwambia dada, mama alivyokuwa anaondoka hapa ndani amesema no kuwaleta marafiki zako wala kuwaleta wachumba zako hapa ndani, na wewe umemleta. Lakini huwezi kuamini dada Sandra akawa mkali kweli kwa mdogo wake kwamba mdogo wangu Kalista, embo fanya biashara yako, biashara yangu mimi na huyu mkaka Samuel haikuhusu. Nimemleta Samuel hapa ndani kwa ajili ya ulinzi wetu hapa ndani. Lakini mdogo mtu Kalista akawa anashangaa tu, yaani dada akamleta mpenzi wake hapa ndani. Huwezi kuamini kweli dada Sandra akawa anakuja anafurahia tu na mpenzi wake Samuel hapa sebreni, ila mdogo mtu kamkanya kwamba mama, hiki ambacho unafanya katukatasa. Lakini ile dada mtu Sandra hajali wala cha nini. Masaa kaendelea kusonga mbele, mdogo mtu Kalista anaendelea kusoma tu, halafu dada Sandra anaendelea kuenjoy tu na mshikaji Samuel hapa ndani. Burudani mingi sana unaambiwa. Leo mpaka majira ya usiku mzito unaambiwa. Mshikaji Samuel alikuwa ametoka na huyu dada Sandra na ili wanakuja kurejea hapa mjengoni majira ya usiku, na mdogo mtu Kalista ile anatazama tu. Dada ndio anaingia sasa hivi majira ya usiku akiwa na huyu mwamba Samuel. Yani mwamba Samuel yeye kama kuna namna kashahamia kabisa kwa huyu mchumba wake Sandra. Yani mshikaji Samuel eti kahamia kwa mchumba wake Sandra. Huwezi kuamini mdogo mtu Kalista yeye anatazama kila kitu kinachoendelea hapa ndani, ila Kalista yeye katulia tu. Baadaye Sandra anakuja kwa mdogo wake Kalista, na ile mdogo mtu Kalista anamuuliza dada, hivi dada, kwa nini unanichukia kiasi hiki? Dada, kila nikikuelekeza kwamba hiki ambacho unafanya unakosea, lakini dada unakuwa mkali kweli kwangu. Dada, shida nini? Kumbe dada yeye analipiza visasi kwa sababu dada Sandra yeye anachukiwa kinoma na mama. Kwa hiyo dada yeye pia naye anajikuta anamnyanyasa kweli mdogo wake Kalista. Siku zikaendelea kusonga mbele, ile Kalista kalala hapa ndani peke yake tu, lakini huku upande wa pili jikoni, yakiwa ni majira ya usiku, kwamba kuna mshikaji yupo huku jikoni, sijui ni nani huyu mshikaji. Mdogo mtu Kalista kana hisi jikoni kama kuna kitu, ile akaa anakamata lungu anakuja kumbonda huyu mshikaji jikoni, unaambiwa ha, kumbe ni mpenzi wa dadake, ni huyu mshikaji Samuel. Bibi Sandra akaa anasikia makelele na anakuja. Huwezi kuamini mshikaji Samuel analalamika tu kwamba kabondwa kinoma na binti Kalista, na binti Kalista akawa anaeleza kwamba mimi sikujua kama pana mtu hapa jikoni, mimi sikuelewa kama pana mtu hapa jikoni. Ile dada Sandra kana piga makelele kinoma, yani mdogo wangu Kalista sijui kwa nini hata uko hivyo, yani mdogo wangu hata haueleweki. Siku ambayo inafuata dada Sandra pamoja na mshikaji Samuel wenyewe wanaendelea kufurahia tu hapa ndani, wako sebreni wanaendelea kuvaibu, ile wanagonga vinywaji tu pamoja na popcorn, wanacheki movie. Huku upande wa pili kwa mdogo mtu Kalista akaa anakuja kwenye friji hapa akamata juisi. Ha, anashangaa juisi zote ambazo anazipenda, kumbe katumia ule mshikaji Samuel. Na binti anakuja hapa sebreni anamkuta mshikaji Samuel pamoja na dada Sandra, ile wanafurahia tu, wana vibe hata hawajali wala cha nini. Na ile bibia Kalista mdogo mtu akawa anapiga makelele kinoma kwamba dada, umemruhusu mpenzi wako Samuel abebe chakula changu kule kwenye friji, dada kwa nini uko hivyo? Dada Sandra akaa ananyanyuka, ile anampiga kwanza makofi mdogo wake. Wewe mdogo wangu Kalista unakuwaje hivyo? Wewe unapigaje makelele kiasi hicho eti kisa chakula? Wewe unakuwaje hivyo? Dada kaa anajikuta anambonda Kinoma mdogo wake Kalista unaambiwa. Yaani dada yeye kwa sababu anachukiwa na mama, na dada yeye pia anamchukia kinoma mdogo wake, ile anambonda tu viganja unaambiwa. Yaani dada Sandra anajikuta anamnyanyasa kweli mdogo wake, ile anampiga tu makofi, ile anamuonea tu mdogo wake. Yote kwa sababu dada Sandra yeye huwaga anapelekwa kinoma na mama, na yeye mwenyewe dada anamchukia kinoma mdogo wake unaambiwa. Siku ambayo inafuata bibi ya Kalista akaa anakuja kumleta huyu mama ndugu yao hapa ndani, kwamba huyu mama atakuwa anakaa hapa ndani na kina Sandra pamoja na mdogo mtu Kalista ili kuwatazama hao wawili wasigombane. Basi kweli mama akaa anakaribishwa hapa mjengoni, na huku ndani kwa dada mtu Sandra, ile Sandra anaendelea kufurahia tu na mshikaji Samuel. Yaani mshikaji Samuel huwezi kuamini kashahamia kabisa hapa ndani kwa kina Sandra. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Ha? Dada Sandra akiwa hapa ndani akaa anashangaa, kumbe ni udada ambaye amekuja kuwasimamia Sandra pamoja na mdogo wake Kalista wasigombane. Na dada anagonga anataka kuingia chumbani kwa Sandra. Sandra akaa anasema niko uchi huku ndani, niko uchi pamoja na mpenzi wangu, hebu usiingie. Huwezi kuamini udada akaa anasema Sandra, basi nakuita hapa sebreni manake kuna jambo la muhimu. Baadaye bibi Sandra akaa anafurahia huku ndani na mpenzi wake, na baadaye Sandra anakuja hapa sebreni anazungumza na huyu anti. Anti hao anakuja kueleza kwamba nyi wawili hapa ndani hamtakiwi kabisa kugombana, manake nyinyi ni mtu na dada. Yaani dada Sandra unapaswa kumheshimu mdogo wako na kumtunza, afu na wewe mdogo mtu Kalista unapaswa kumheshimu dadako pia. Huwezi kuamini, lakini dada Sandra hajali wala cha nini. Dada Sandra ile kwanza akawa anaondoka tu sebreni. Kumbe dada Sandra yeye kwa sababu huwaga ananyanyaswa kinoma na mama, na yeye dada Sandra analipiza kisasi kwa mdogo wake Kalista. Dada Sandra anakuwa ni mkali, anakuwa ni mkorofi korofi hata bila sababu. Yaani ile anti anaendelea kuzungumza na wakanya, dada Sandra akawa anaondoka tu anasema mimi naenda kwa mpenzi wangu Samuel ndani. Baadaye dada Sandra ile anakamata chakula anakuja kuingia huku ndani kwa mpenzi wake Samuel, ile wanagonga tu chakula na mpenzi wake Samuel. Yaani dada Sandra hajali kabisa kuhusiana na mdogo wake, afu dada Sandra ni mkali hadi sio poa. Siku zikaendelea kusonga mbele, mdogo mtu Kalista yeye akawa anapiga simu kwa mama. Mdogo mtu Kalista anamwambia kamisi kinoma mamake, bora mama arejee tu hapa mjengoni. Na huku dada mtu Sandra anaendelea kufurahia tu na mpenzi wake huku chumbani, na huyu mshikaji Samuel mpenzi wake na Sandra, mshikaji anaendelea kukaa tu hapa ndani. Basi akawa anamwaga bibie Sandra kwamba Sandra, mi kesho nitaondoka. Lakini bibie Sandra akawa anamwambia mshikaji Samuel, Samuel, embu usiondoke, mimi nimeshakuzoea, embu kaa hapa ndani kadri uwezavyo mpaka mamangu atakavyorudi, manake mimi sina mtu wa kunifariji hapa ndani. Kama Samuel ukiondoka hapa ndani, mimi hakuna mtu yote ule wa kunifariji. Kwa hiyo Samuel usiondoke hapa ndani tafadhali, embu endelea kukaa hapa ndani kwa muda ambao utaweza kukaa hapa ndani. Lakini mshikaji Samuel akawa anasema hapana, mimi lazima niondoke tu siku ya kesho hapa ndani. Hiki kitu kikaa kinamuumiza kweli bibie Sandra, manake mshikaji akiondoka hana mtu wa kumfariji. Siku ambayo inafuata kweli mshikaji Samuel akawa anakamata begi anaondoka hapa ndani. Da, na bibi Sandra alikuwa anampenda kweli mshikaji Samuel. Basi ile akawa anamsindikiza Samuel anavyoondoka hapa ndani, ile bibi Sandra anamkumbatia tu mshikaji Samuel. Bibi Sandra anasema nitakumisi kweli mpenzi wangu Samuel. Na ile Samuel akawa anaondoka, bibi Sandra anakamata pesa anamuonga mlinzi ili mlinzi asije akatoa hizi taarifa kwa mama atakavyorejea. Baadaye bibi Sandra anazama zake hapa ndani mjengoni. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huwezi kuamini mdogo mtu Kalista akiwa hapa ndani akawa anashangaa mama yake anarudi. Da, mama amesharejea kutokea kufanya biashara. Basi mdogo mtu Kalista ile akawa anafurahia kinoma baada ya kumwona mama. Ile mdogo mtu Kalista akawa na tabasamu anafurahia tu, mama umesharudi. Da, ile mdogo mtu anaenjoy kinoma. Basi mama akawa anamuuliza nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Mdogo mtu Kalista anasema mama, yani tangu ulivyoondoka hapa ndani kila kitu kilikuwa ni cha kuboa tu, bora mama umerudi. Dada mtu Sandra akawa anakuja ili anakuja kumpokea mama, lakini mama hampendi kabisa dada Sandra. Yani mama hataki kabisa ukaribu na dada Sandra, ile anampita tu. Da, hiki kitu kinamuumiza kweli dada Sandra. Masaa yakaendelea kusonga mbele hapa mjengoni. Baadaye wakawa wanapata chakula hapa ndani, dada Sandra akiwa na mama pamoja na mdogo wake Kalista. Lakini wakiwa wanapata chakula, ile mama anamsimanga tu dada Sandra. Ile mama yani anamsimanga kinoma mtoto wake wa kwanza Sandra hata bila sababu. Basi binti Sandra hii kitu ikawa inamuumiza kinoma, anaondoka tu. Na bibi Sandra hata hana mtu wa kumfariji, akawa anajikuta anakuja kwa huyu mwamba hapa kwenye gari. Bibi Sandra basi anakuja kwa mwamba Samuel. Samuel anamfariji tu bibie, manake bibi Sandra hana mtu wa kumfariji mama yake pale ndani ya mpendi, na pale ndani bibi Sandra haaminiki kabisa. Yani bibi Sandra ile anachukuliwa poa tu. Huwezi kuamini Sandra akajikuta anampenda kinoma huyu mwamba Samuel, manake ndio mwamba pekee ambaye anampenda bibie na kumfariji. Baadaye mshikaji Samuel akawa anasema ngoja atoke kwenye gari akanunue kitu, akawa anamwacha dada Sandra kwenye gari. Lakini mshikaji Samuel kama mshikaji fulani hivi hajatulia, mambo ni mengi, ile akamwacha bibi Sandra kwenye gari na akaacha simu yake pande hizi. Simu ikawa inaita, dada Sandra anapokea simu ya Samuel. Mara ghafla anashangaa sauti kwenye simu inazungumza, "Mume wangu Samuel, mume wangu Samuel yuko wapi? Mbona hujarejea hapa nyumbani? Bibi Sandra akaa anakuja kugundua, yani kumbe mtu ambaye nampenda kinoma Samuel, Samuel naye pia na mke wake. Da, hiki kitu kikawa kinamtesa kinoma bibi Sandra, anapagawa hata juu yafanyaje. Muda mfupi baadaye Samuel anakuja kurejea kwenye gari. Ile dada Sandra anapiga makelele tu, Samuel, uliniambia wewe una mpenzi wako, mbona mke wako kanipigia simu hapa na anauliza unaendeleaje? Samuel, Samuel, kuna nini kinaendelea kwako? Huwezi kuamini bibi Sandra jinsi ambavyo alikuwa anampenda Samuel, akiamini Samuel ndio mshikaji pekee ambaye anaweza kumjali bibi Sandra. Halafu kumbe mshikaji naye pia ana mke wake. Kitu kikawa kinamkata vibe kinoma dada Sandra, ile anaondoka anakasirika tu. Baadaye dada Sandra mpaka majira ya usiku hapa nyumbani leo bado hajarejea. Ile mdogo mtu Kalista anawaza tu, mbona dada mpaka sasa hivi hajarejea? Mama pamoja na mtoto wake Kalista ile wanawaza tu, mbona Sandra mpaka sasa hivi hajarejea? Sandra yuko wapi mpaka sasa hivi majira ya usiku? Kumbe Sandra limemkuta bonge moja la janga, mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda na kumwamini kweli mshikaji Samuel, kumbe Samuel ana mke wake. Baadaye Sandra anakuja kurejea hapa nyumbani, ile kalewa kinoma. Ile mama anampigia makelele tu, Sandra unarejea hapa ndani majira ya usiku, halafu umelewa kinoma, unafanya kila ambacho unataka. Sandra kimekukuta nini? Kumbe Sandra akapagawa kinoma baada ya kujua mpenzi wake naye pia na mpenzi wake mwingine, na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anamfariji huyu dada Sandra. Sandra ile anazama ndani huku akiwa amelewa, anakuja kujitupa tu kwenye kitanda, dada haelewi. Siku ambayo inafuata bibia Sandra anaamka anakuja hapa sebredi, lakini mama anampigia makelele kinoma Sandra. Sandra hapa alipo ana majanga mpenzi wake, kumbe ana mke wake yule mshikaji Samuel, na binti anataka hata kumweleza mama kile ambacho anakipitia, alafu na mama anamtukana kinoma bibia Sandra. Yani mama hajali kabisa kuhusiana na bibia Sandra, hakuna mtu yeyote yule ambaye anajali kuhusiana na bibie. Hiki kitu kinamtesa kinoma bibia Sandra mpaka haelewi. Bibia hajui sasa nani ambaye anajali kuhusiana na yeye, manake wote hapa ndani wanamchukulia poa tu bibia Sandra. Sandra anatukanwa na mama, Sandra anafokewa na mama. Ile Sandra maskini ya Mungu, dada watu analia tu. Basi akaa anakuja hapa jikoni ananawa, dada analia tu. Mdogo wake Kalista mpaka ile akaa anamwonea huruma dada. Ile maskini ya Mungu dada Sandra analia na hana msaada wote ule unaambiwa. Lakini mara ghafla dada Sandra akiwa analia, ile anajikuta anatapikiana kinoma akiwa hapa ndani. Dada Sandra ile anajikuta analia, lakini dada anatapika alafu anajihisi kama kichefuchefu. Dada Sandra ile anatapikiana tu. Dada Sandra yani hata hajui sababu kwa nini anatapikiana tu, mpaka dada mwenyewe anashangaa. Baadaye bibia Sandra akaa anazama chumbani, lakini baada ya kuzama chumbani bibia Sandra anajikuta kabisa mbona siko sawa. Yani dada anajikuta kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mwili wake. Hiki ambacho kinaendelea kwa bibia Sandra si kawaida kabisa kumtokea. Dada baadaye akaa anakamata kipimo cha mimba anapima. Ile bibia Sandra anakuja kucheki kipimo, kumbe bibia Sandra ana mimba, na hii mimba ni ya yule mshikaji Samuel. Na mbaya zaidi Samuel kumbe ana mke wake ni mshikaji ambaye kaoa, ndio mshikaji pekee ambaye alikuwa anamfariji bibia Sandra. Alafu kumbe mshikaji alikuwa anamdanganya tu bibia Sandra, mshikaji kaoa, unaambiwa. Hiki kitu kinamtesa kinoma bibia Sandra. Bibia Sandra amekaa hapa chumbani ile anawaza tu, anaumia hata ajui afanyaje. Ana mimba ya mshikaji, kumbe mshikaji tayari ana mke wake. Sandra akaa anaona usintanie, manake hana mtu kabisa wa kumpa msaada sasa hivi. Sandra akaa anafunga safari, siku ambayo inafuata anakuja kugonga kwenye moja kati ya geti hapa kwenye mjengo, na hapa ndani ndio sehemu ambayo kaambia yule mshikaji Samuel alikuwa anaishi. Manake Sandra alitengeneza mahusiano na Samuel, hata alikuwa ajui mshikaji Samuel anaishi wapi. Na baada ya kuulizia kaambiwa mshikaji Samuel anaishi hapa. Dada Sandra akaa anakuja anagonga, lakini anavogonga geti anatoka mshikaji mlinzi anamtimua tu bibia Sandra. Mshikaji mlinzi anamtimua kabisa bibia Sandra, anamwambia mshikaji Samuel ambao unamtafuta Samuel hapa ndani hayupo. Dada Sandra ile anawaza tu. Mara ghafla akaa anatoka huyu mwanamke. Huyu mwanamke akaa anamwambia mlinzi, mlinzi, hebu mruhusu dada aingie hapa ndani, mimi najua kutakuwa hakuna tatizo. Kwani dada Sandra akaa anazama hapa ndani. Dada Sandra ile anavyozama hapa ndani, mara ghafla ndio mshikaji Samuel akaa anarudi. Sandra anashangaa tu mama ambaye kamkaribisha Sandra hapa ndani anaenda kumkimbilia Samuel, na huyu mama anamwita, Samuel mume wangu, Samuel mume wangu umerudi. Ha, hiki kitu kikaa kinamuumiza kinoma bibia Sandra. Sandra ndio anakuja kugundua kumbe kweli mshikaji Samuel alikuwa na mke wake, na mbaya zaidi Samuel alikuja kutengeneza mahusiano na Sandra na akamdanganya anampenda kinoma. Kumbe mshikaji Samuel tayari ana mke wake, na mshikaji Samuel kamdanganya dada watu Sandra, kampa mimba dada watu Sandra, hana hata mtu wa kumfariji. Sandra sasa hivi ajui afanyaje, ikae inamuumiza kweli kitu unaambiwa. Dada Sandra anampigia makelele Samuel kwamba Samuel ulinidanganya, Samuel kwa nini muongo, Samuel kwa nini ulinifanyia hivi, Samuel. Dada Sandra maskini ya Mungu anaumia, ile anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mamake, hata Ajui. Sandra hapa alipo kapewa mimba na kapewa mimba na mshikaji Samuel. Kumbe mshikaji Samuel ana mke wake, na mbaya zaidi Sandra anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama. Mama yake na Sandra hampendi kabisa bibia Sandra. Yaani bibia Sandra hakuna hata mtu mmoja wa kumfariji kwenye ya maisha. Mama yake na Sandra hata ajali kabisa kuhusiana na Sandra. Ile mama yake na Sandra yeye anafurahia tu na mtoto wake Kalista. Kalista pamoja na mama wana vibe tu. Da, Sandra akaa anazama huko chumbani anaumia. Lakini mara ghafla Sandra akiwa huko ndani ile akawa anadondoka tu, naambiwa dada Sandra ana stress, alafu kwanza mbaya zaidi hapa alipo ana mimba. Dada Sandra anapiga makelele, lakini kwa bahati mbaya dada Sandra anajikuta anapoteza kabisa fahamu. Ha, ile mdogo mtu Kalista anakuja, anashangaa hali ya dada mbaya kweli kweli. Mdogo mtu Kalista kaa anapiga makelele, na baadaye dada Sandra akaa anakuja kumletewa daktari wa kumtazama hapa ndani. Daktari akaa anamsaidia bibia Sandra. Bibia Sandra hali yake ni mbaya kweli kweli. Da, basi ile mama yake na Sandra akaa anaumia tu. Mama yake na Sandra alikuwa hamjali kabisa mtoto wake Sandra, lakini sasa hivi baada ya mtoto wake kuumwa, mama ndo anakuja kumuona umuhimu wa mtoto wake Sandra. Mama anakuja kugundua kwamba mtoto wake ambaye alikuwa anamchukulia poa, mtoto wake ana umuhimu kinoma. Baadaye kwa bahati nzuri mtoto wake Sandra akawa anapona, na ile binti Sandra akawa anamueleza mama kwamba mama, ilikuwa hakuna mtu wa kunijali mpaka mama mimi nimepata mimba, na mbaya zaidi mshikaji ambaye alikuja kunijali kama mpenzi wangu Samuel, kumbe naye alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa na mke wake, kanipa mimba tu alafu kaniacha. Yani mama, haya majanga yote yametokea kwa sababu mimi nilikuwa sina mtu wa kunijali. Mama yangu ulikuwa anamjali mdogo wangu Kalista tu, sijui kwa nini mama ulikuwa unanichukia bila sababu. Huwezi kuamini, mama yake na Sandra akawa anaeleza kwamba kweli Sandra, mimi nilikuwa nakuchukia, lakini Sandra mimi nilikuwa nakuchukia kwa sababu umefanana na baba yako, na baba yako Sandra alivyokuwa kwenye uchumba na mimi alinitelekeza tu, aliniacha na mimba yako. Kwa hiyo nikaa namchukia kweli baba yako Sandra, kwa sababu nilikuwa namchukia baba yako, na wewe ulivyozaliwa Sandra nikawa najikuta na kuchukia kweli. Yaani Sandra nikawa najikuta na kuchukia tu kwa sababu nilikuwa namchukia baba yako, lakini kumbe ukweli mwanangu Sandra, wewe ulikuwa hauna makosa yote yale. Leo mama akaa anajikuta anajutia na anamwomba msamaha tu mtoto wake Sandra kwamba mwanangu Sandra, nisamee, nilikosea, nilikuwa nakuchukia wewe kwa sababu nilikuwa namchukia baba yako, baba yako alinitelekeza nikiwa na mimba yako, lakini ukweli mwanangu Sandra, wewe hauna makosa. Ile mama anajutia tu, anamwomba mtoto wake msamaha Sandra. Mama anajuta, anasema mwanangu Sandra, naomba nisamee, kuanzia sasa hivi nitakupenda mtoto wangu Sandra, nitakujali, manake nimegundua sitaki kabisa kukupoteza. Maskini ya Mungu, bibia Sandra ile akawa analia tu, na mama ile akawa analia tu, anaomba msamaha kwa mtoto wake Sandra. Basi baadaye mtoto wake Sandra kweli akawa anakumbatiana na mama na ile wanasameana hapa ndani. Mama Sandra sasa hivi itakuwa anampenda kweli mtoto wake Sandra na atakuwa anamjali bibia Sandra, yani kama jinsi ambavyo anamjali huyu bibia Kalista. Basi hii familia sasa hivi hapa ndani wakawa wanaambizana watakuwa wanapendana bila hata kutengana. Yani hapa ndani sasa hivi watakuwa wana vibe tu, yani hapa ndani sasa hivi upendo utakuwa ni kama wote. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae